Kumekucha, kumekucha tena jamani. Ehe, bibi wewe, haya kulikoni?
Shoga yangu, mmeo yupo? Nasikia Mr.
Unanijua mi nani?
Yamemsibu huko. Alo, make hapo kwanza ncheki. Makijumbe bana, hivi anadhani vijana siku hizi tunataka mzaa. Siku hizi kila kijana anashiriki ipasavyo katika maendeleo ya mtaa wake. Mwenzangu yameshamshinda ule bwana. Sisi kesho ni kutimiza wajibu wetu tu.
Lakini emsogea hapa kwanza, mbona kikao hakijatangazwa kama inavyotakiwa?
Atangaze vipi na anajua majibu yake? Yeye ni wajibu wake kutangaza na kuita kikao kila baada ya miezi hii mitatu, na sisi ni haki yetu kushiriki hivyo vikao.
Ndiyo.
Shoga yangu, watu wanaoji matumizi ya mradi wa ujenzi wa zahanati. Upo dada?
We maskini, umenikumbusha na zile bati jamani.
Si umeiona hiyo bei kwenye taarifa?
Aku nione wapi shoga yangu? Nipe ubuyu.
Unaambiwa yule bwana kwenye kila 10,000 anachukua 9,000 kujinufaisha.
We mama mu wewe.
Sasa si ujambazi huo?
We mama mu wewe. Shoga yangu usije ukasutwa wewe. We hizo taarifa umezitolea wapi?
We, Kalagabao, taarifa ya ufuatiliaji wa matumizi ya mtaani kwetu. Hiyo dada imebainisha kila kitu, na hiyo kesho kura zetu ndio zitafanya maamuzi.
Si ataenda kukingiwa kifua huko mbele.
He, amkingie nani bwana? Yaani sisi tukimkataa kwa sababu zinazojulikana kwa matumizi mabaya ya fedha za umma, mbona amekwisha bwana yule?
Shoga yangu, sasa tunafanyaje hapo?
Rushwa adui wa haki. Uwajibikaji kwa maendeleo. Rushwa, uwajibikaji. Naijua hadithi ya panya waliotamani kutatua changamoto, changamoto iliyotishia ustawi wao wote, wakubwa na watoto. Kikao kilichokaa kutafuta suluhu ya kutimiza ndoto, ndoto ya kuishi maisha bora kama Mr. Wajibu. Alikuwepo panya mdogo mwenye ndoto kubwa sana. Kwake changamoto ilihatarisha ndoto yake kama kijana. Hakuwa tayari kukatisha ndoto ya elimu bora, afya bora ama ndoto ya kuishi maisha bora kama Mr. Wajibu. Panya yule alijivika ujasiri na kunyoosha mkono katikati ya wazee. Alipendekeza suluhu bora kuwahi kuisikia akisema,
Tufunge paka kengele ili paka atakapotokea kutishia ndoto za maendeleo yetu tusikie kengele.
ndoto ya kuishi maisha bora kama Mr. Wajibu. Lakini kama ilivyo kwa watu wengine, wajinga pia huzeeka. Panya mmoja mzee mjinga aliinuka na pingamizi akaliweka,
Ni nani atamfunga paka kengele? Atakayemsogelea paka ndoto zake zitatoweka.
ndoto za kuishi maisha bora kama Mr. Wajibu. Mimi nakuja kama mzee mwenye busara, niite Mr. Wajibu. Habari njema ni kwamba swali la nani atamfunga paka kengele limepata majibu. Paka aliyezitafuna fedha za miradi vijijini, kamati za ufuatiliaji matumizi itamfanya apate tabu. Kengele ni taarifa ya matumizi na itolewe kwa kufuata utaratibu. Wagogo watezaga mukaadea yekoje lembeho. If you accept responsibilities, you have zero excuse. You don't suppose just to speak the truth, but the whole truth. And he who stays responsible, he fears no accountability.